Marehemu. Kwanza anko, pole kwa msiba.
Asante sana, asante sana.
Ningependa kwanza ujitambulishe jina lako.
Naitwa Cliff Maleo.
Na marehemu nimepata taarifa kwamba ni mjomba.
Marehemu ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu.
Labda mjomba marehemu OMBENI PHIRI, nini kilisababisha mpaka kifo chake?
Kwanza nilikuwa Moshi kwenye send off ya mdogo wetu mwingine, ndio tukapata taarifa hizi kwamba amefariki, lakini chanzo cha kifo chake tunasikia alipata malaria ya ghafla, akalazwa tu siku moja, kesho yake akafariki. Tukasikia taarifa kwamba ameshafariki.
Kwa hiyo aliumwa ghafla.
Ni ghafla, ni ghafla. Ghafla sana.
Na mara ya mwisho labda kuzungumza naye alikuwa akisema nini na alikuwa kwenye hali gani?
Mara ya mwisho kukutana naye tulikutana hospitali, dada yangu akiwa anaumwa, kwa maana ya mama yake. Alikuwa amelazwa pale Mwananyamala kama mwezi mmoja uliopita. Tulikuwa pamoja pale kumuuguza mama yake. Lakini baada ya pale tena hatukuonana mpaka leo.
Na marehemu kwa jinsi ambavyo unamjua wewe mjomba, alikuwa ni kijana wa namna gani?
OMBENI alikuwa ni mtu wa watu. Na hata shughuli zote za nyumbani tulikuwa tunashirikiana pamoja. Iwe sherehe, iwe masuala ya msiba. Na hata taarifa nilizozipata kazini kwake ni mtu mcheshi, mtu mpole, na hata huko nyumbani ni hivyo hivyo.
Na marehemu ameacha mke, na kama alibahatika kupata watoto, ana watoto wangapi?
Mke bado hajaoa, lakini pia swala la watoto hilo bado sijalijua kama.
Na tunapenda kufahamu pia labda ratiba ya mazishi ikoje?
Ratiba ilivyo ni kwamba sasa hivi tuko nyumbani hapa. Muda huu tukimaliza,
ambacho sisi hatukijui kwa marehemu, ambacho mjomba kwa sababu ni mtu wa karibu ndani ya familia na wanasema mjomba ni mama, unawezekana kuna vitu vingi ambavyo unavifahamu vya marehemu, unatamani ushare na marafiki, ushare na wale ambao walikuwa wakimfuatilia kwenye kazi zake na vitu kama hivyo.
Kikubwa sana ni imani. Alikuwa ni mtu wa imani sana. Alikuwa ni kijana ameokoka, anampenda Mungu. Kwa hiyo shughuli zake nyingi alikuwa anamshirikisha Mungu.
Na ni kazi gani nzuri ambazo unazikumbuka alikuwa akizifanya marehemu ambazo binafsi mjomba zilikuwa zikikuvutia kweli kweli kwa kijana wako kuwa anafanya kazi hiyo?
Mara ya mwisho kuna kazi walikuwa wanaifanya ya Parimatch nafikiri, akiwa kama producer manager. Ile ilikuvuta watu wengi, ilivuta hisia za watu wengi sana na hata familia.
Na mara ya kwanza unaona kazi zake, labda mjomba ulikuwa unazipokeaje kijana wako akifanya hizo kazi?
Alikuwa anafurahia kijana alikuwa anakuja vizuri tangia akiwa Clouds pale. Nafikiri amepita maeneo mengi mengi kidogo. Kwa hiyo ni kijana alikuwa anatuvutia katika kazi zake.
Na msiba wake huu umeacha pengo la namna gani kwenye familia?
OMBENI baada kwanza babake alishafariki na kuna mdogo wake alishafariki. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa kama nguzo ya familia. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana kwa mama yake na hata kwa ndugu zake wengine na sisi wote.
Neno gani ambalo unataka kulisema mjomba kwa sababu ya hichi kifo cha marehemu mjomba wako OMBENI PHIRI?
Kikubwa ni kuwaasa tu vijana, maana huyu alikuwa bado kijana, kwamba waishi kwa kumtegemea Mungu na wachape kazi, yani kwa uaminifu na kwa upendo pia.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Cliff Jackson Maleo.
Na neno lako la mwisho kabisa mjomba.
Neno la mwisho, tuzidi kumuombea huko makao yake ya milele. Hatuna lingine la ziada. Tulimpenda sana, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu.
Huyo ni mjomba wa marehemu OMBENI PHIRI hapa msibani, akiwa ametoa ushirikiano wa hali na mali kuweza kumuelezea kwa ufupi kabla hatujaelekea kanisani kwa ajili ya misa na baadaye mazishi ambayo yatafanyika kwenye makaburi ya Kinondoni. Na mazishi yatakuwa saa ngapi mjomba?